Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni William Sila. Tuanze kwa kuangazia taarifa ya tanzia ambapo hali ya majonzi ilitanda katika chuo kikuu cha Kisii baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 23 kumuua mpenzi wake ambaye ni mwanafunzi wa chuo hicho katika hali isiyoeleweka. Inasemekana kijana huyo ambaye ni mhudumu wa bodaboda alimuua Vera Kemunto na kisha kujitia kitanzi kwa kutumia shuka. Mwanahabari wetu Fred Muturi na taarifa zaidi. Naam, samahani mtazamaji kwa mkanganyiko huo wa picha. Tuingie sasa katika kaunti ya Kisii tupate taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Fred Muturi.
Mapenzi kati ya Vera Kemunto, mwanafunzi katika chuo hichi, na mpenzi wake Samson Obocha yaliisha kwa uchungu mno baada ya Samson kumuua Vera usiku wa kuamkia leo, huku wanafunzi wengi wakiachwa vinywa wazi.
The people involved, the relevant quarters, to implore upon these landlords to ensure that there is no cohabiting.
Baada ya mauaji, Samson aliacha ujumbe kwenye kijikaratasi mezani akisema kuwa hakuna vile angevumilia mapenzi kati yao na akaomba wazazi wake msamaha. Inasemekana kuwa Samson mwenye umri wa miaka 23 alitoweka nyumbani kwao siku ya Alhamisi jioni na hakuonekana tena, na ujumbe wake kwenye kijikaratasi uliashiria kijana aliyepandwa na hasira kiwango cha kumfanya azame katika mauti na kuyakatiza masomo ya Vera.
Dying does not mean wataenda waishi pamoja. In fact, it has just made the matters worse sababu the families wamebaki na huzuni plus the school.
Maiti ya Vera ilipatikana ikiwa imefunikwa vizuri kwa blanketi, huku mwili wa Samson ukiwa umening'inia chumbani mwa Vera, shuka ikiwa shingoni.
Kama msichana hakutaki, utatafuta mwingine. Hakuna haja ya kujinyonga.
Aidha, imesemekana kuwa Samson amekuwa akimtembelea msichana huyo kwa siku nyingi, lakini hakufurahishwa na jinsi mpenzi wake alikataa kufanya mapenzi naye kila mara alipomtembelea.
We have had many instances where students have been killed by lovers, but we want to really continue asking young people, can you kindly respect one another? Because what does love mean? Love does not mean using another. Love means treasuring, getting respected and concern for the person you say you love.
Ni kisa kilichotendeka hatua chache tu kutoka kwa boma la babake Samson.
Unaweza ona ni nini kinawaleta hapa, sio mapenzi. Wazazi wanajitahidi sana kuona wanafundisha wazazi wao. Sasa mzazi hajui kitu, ni pesa tu analipa. Sasa zinaenda bure. Wanafunzi muone kitu mlifanya hapa kufanya.
Hatuwezi tukakaa na watu wenye we are not on the same level with the same minds. Yes. Tukisema wanafunzi kwa wanafunzi, it means we are on the same level, vile tunafikiria, vile tunaongea, vile tunaelewana.
Mhadhiri anayeshughulika na masuala ya wanafunzi amewatahadharisha.